Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu yangu katika iman unayenitazama hivi sasa katika channel hii adhim ya Africa TV2, mara nyingine tena nakukaribisha katika kipindi hiki muhimu kabisa kinachohusu aqida ya Muislamu, ikiwa ni mfululizo wa masomo ya kiimani ambayo ndani yake unajifunza mambo mbalimbali kuhusiana na imani. Leo biidhnillahi taala, ikiwa ni mfululizo wa 19, tutaka tuzungumzie kwa uwezo wake wa Allah subhanahu wa ta'ala al-imanu fi muwajahati al-fitani wa shukuk, himayatul qalbi min al-ilhad wa riya. Tutaka tuzungumzie kipengele hiki ambacho kinazungumzia iman katika kupambana na fitna mbalimbali ambazo ziko katika jamii, lakini ni vipi imani inalinda moyo na kuachana na dini, yani kuingia na fikra potovu za ilhad, fikra za kumkana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ria. Hapa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala utaangalia vipi imani inaweza ikawa kinga ya kumkinga mtu na shubha na shukuk, na vipi wema waliotangulia walipambana na mambo yote ambayo yalikuwa yanakwenda kinyume na Uislamu, hasa katika zama hizi. Utaona visa mbalimbali vya jinsi walivyokuwa wamethibiti, wamekuwa madhubuti katika imani zao bila ya kutetereka na misiba mbalimbali. Utaona nasaha mbalimbali za mwisho kabisa ambapo tutazungumzia jinsi mtu atakavyohifadhi na kuilinda imani yake. Ndugu zangu katika imani, tuliwahi kuzungumza huko nyuma kwamba imani ni kichocheo cha kumlinda mtu na maasi na madhambi mbalimbali, lakini pia ni kichocheo cha kumlinda mtu kutokana na shubuhati na shahawati. Napozungumzia shubuhati na shahawati, tulisema kwamba vitu hivi ni vitu muhimu sana na vitu vizito sana ambavyo kwa hakika lazima Muislamu ajue kwamba vitu hivi ni adui kwake. Kwa hiyo moyo wa Muislamu ni moyo ambao unatakiwa ulindwe na maafa mbalimbali na matatizo mbalimbali na shubuhati mbalimbali ambazo zinamtokeza au zinaweza zikaathiri katika imani yake. Anaweza akaingiwa na mashaka. Anaweza akaingiwa na mashaka. Kwa nini? Kwa sababu ya yale mambo mbalimbali ambayo anayasikia watu wanamueleza kwamba jambo hili sio sahihi, jambo hili sio sahihi, uone kadha, uone kadha. Natumia ighraat au mambo mbalimbali ambayo yanaweza yakamtoa katika mstari sahihi wa Uislamu, wa imani na itikadi sahihi, kumpeleka katika njia tofauti. Sasa kaifa yahmi al-imanu min ashubuhati wa shukuk, vipi imani inamlinda mtu na shubuhat, mashaka mbalimbali na utata mbalimbali ambao unaweza ukajitokeza katika maisha ya Muislamu ukampelekea aache njia iliyokuwa sahihi. Kwanza, hii imani unaufunga huu moyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sisi tumeona huko nyuma kwamba jambo la imani nguzo yake ya kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuendesha mambo, mwenye kuumba, mwenye kuruzuku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anastahili kuabudiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina na sifa nzuri. Sasa imani inamfanya mtu apate rabtu, mahusiano mazuri kati yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haya mahusiano itampelekea asione kitu kingine chochote ambacho kinaweza kumwongoza katika haya maisha isipokuwa mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hata mara moja hawezi kuingia katika mambo ya batil. Sahibul iman la yadhillu bil hawa au bilfikari albashari alqasir. Mwenye imani matamanio hayampotoshi au fikra za kibinadamu ambazo ni kasir, kwa maana kwamba zina mapungufu makubwa, toshwa kiurahisi na fikra hizi, au hawezi kupotoshwa kiurahisi na matamanio ya kibinadamu, kwa sababu anaona katika mafundisho ya Uislamu ameachiwa vitu viwili ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, taraktu fikum shay'aini ma in tamassaktum bihima lan tadhillu abada, nimekuachieni vitu viwili ambavyo mtakaposhikamana na vitu hivyo viwili hamtapotea kamwe. Vitu hivyo amevitaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni kitabu chake Allah na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu ambaye ni mwenye imani hawezi kupotezwa na matamanio yake au fikra potovu zozote, kwa sababu mwongozo wake siku zote ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati wote ni mtu mwenye kushikamana na kitabu, lolote lile ambalo linajitokeza katika maisha analipima jambo hilo kwa kuuliza kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kinasemaje, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jambo hili anasemaje. Kama akiona kwamba inakwenda kinyume na mafundisho ya Qur'an na mafundisho ya sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ataachana na jambo hilo, hatolishika jambo hilo. Vivyo hivyo, al-iman yudhi'u al-qalba fala yaqbalu ashukuka bisuhula. Imani inaupa mwangaza moyo na kumuonesha kwamba hili zuri, hili baya. Alhamaha fujuraha wa taqwaha. Kwa hivyo si rahisi hata kidogo kuingia katika mashaka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema, alqalbu idha mtalaa bil imani lam tadkhuluhu shubuhat. Moyo uliojaa imani, moyo ukijaa imani, basi hautaingiwa na shubuha zozote, hautapatwa na shubuhati zozote. Moyo uliojaa na imani hautapatwa na shubuhati zozote, yani hautaingia na mashaka. Vile anapokuja mtu na mambo akayatengeneza katika sura nzuri, kuonesha kwamba hili ni zuri, hili kadha, yeye moyo wake kwa vile umejaa imani hautaweza kusukumwa kulifuata jambo hilo. Imani, ndugu zangu katika imani, inacheza nafasi kubwa sana sana katika kuusafisha moyo na kuingiza yakini ya kweli katika moyo na kuamini, kuwa na thika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye muongoza. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayemuongoza mtu katika njia iliyokuwa ya kweli na ya haki, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayemlinda mtu na kila lile ambalo linaweza likachafua katika njia yake ya kheri. Sasa tuangalie kaifa radda salaf ala almunkarati washubuhati alhaditha. Tuangalie kwamba wema waliotangulia vipi walikuwa hawakubali hata kidogo zile shubuhati, mambo ya mashaka mashaka yanayoingizwa, ya utata utata yanayoingizwa katika nafsi za Waislamu. Vipi walikuwa wakiradi au wakijibu au wakizuia hayo mambo yanapojitokeza. Asalafu ankaru albid'a faura dhuhuriha, Wema waliotangulia walikanusha au waliikemea bid'a inapojitokeza tu, na haya ndio mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema man raa minkum munkaran falyughayyirhu, atakayeona miongoni mwenu ovu lolote hapo hapo. Neno fal, yani faa hii wanasema tufidu taqib, inamaanisha haraka, inamaanisha papo hapo, basi alibadilishe, aliondoe hilo ovu. Na hii ndio nembo ambayo walijipamba nayo wema waliotangulia, hawakuwa wananyamazia maovu. Kwa hiyo hawa wema waliotangulia, linapodhihiri ovu, jambo lolote lile la utata, basi wao walikuwa wakilikemea na kuliweka wazi ili watu waweze kurejea. Na ndio maana katika zama zilizochelewa, yani zama za mwisho, baada ya wema waliotangulia, baada ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwishoni mwishoni huko wakati wa tabi'in, zilianza kuingia fikra za nje, mitazamo ya kupima mambo kwa njia zile ambazo sizo alizotufundisha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sisi tunayapima mambo kupitia kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakajitokeza watu ambao sasa kipimo chao cha jambo kwamba ni sahihi au sio sahihi ni akili. Sasa wema waliotangulia walisimama kidete kupambana na fikra hizo ambazo ni potofu, kuweza kuwajibu na kuwarudi na kuwaweka wazi wale ambao walikuwa na fikra hizo. Mfano wa hayo yako wazi na yako mengi sana, lakini mfano wa wale ambao walikuja na fikra zinazokwenda kinyume na mafundisho ya Uislamu katika iman, mfano wale ambao walikuwa ni makundi ya Jabaria au Qadaria au Mu'tazila au Khawarij. Hawa wote walikuja na mambo ya utata, wakisema kwamba mtu mathalan atakayefanya dhambi kubwa basi mtu huyo ni kafiri, au mtu akiwa Muislamu basi ni Muislamu tu, hawezi kuathiriwa hata kidogo na madhambi atakayoyafanya. Wakawa na fikra nyingi ambazo nyingi zao au kwa ujumla wake sababu yake ni kwamba wameacha kitabu cha Allah, mafundisho ya Allah, wameacha mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuyapima mambo, wakaingia katika utata mwingi. Wakasema kwamba iwapo tukimpa sifa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayofanana na kiumbe, basi maana yake kwamba sifa hiyo, maana yake ni kwamba tumemfananisha Allahu Subhanahu wa Ta'ala na kiumbe. Wakakanusha watu mambo mengi, wakakanusha adhabu ya kaburini, wakakanusha kuwepo kwa kiyama, kwa sababu ni mambo ambayo hayaingii kwenye akili. Akili zao kasira zimeleta utata katika jamii mpaka makundi hayo wakapata wafuasi na wafuasi. Sababu yake ni nini, ndugu zangu katika imani? Sababu yake ni kuteteleka imani ya mtu. Sababu yake ni kutorejea kwenye kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna za mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa makundi hayo yote yalijibiwa, yaliwekwa wazi, yalikataliwa na maimamu wakubwa kama al-Imamu Malik rahimahullahu ta'ala. Angalia al-Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, zama walipokuja watu na utata, mambo ya shubuhat, pale walipokuwa wanapinga kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayupo eneo maalum, yani kwa maana Mwenyezi Mungu yupo kila sehemu, na kumjalia Mwenyezi Mungu yupo eneo maalum, maana yake umempa umbile, umempa kadha, maneno mengi wameyazungumza.
Imam Malik alipoulizwa kuhusiana na Arrahmanu ala al-arshi stawa, Allah subhanahu wa ta'ala yupo kwenye arshi yake, waliuliza huku kuwepo kwenye arshi ni vipi? Ni swali ambalo kwa hakika linakusudiwa shari, linakusudiwa kuleta utata katika itikadi ya mtu, katika itikadi ya umma, imani ya umma wa Kiislamu Ahlus Sunna wal Jamaa. Allah subhanahu wa ta'ala yupo kwenye arshi yake mbinguni. Amethibitisha hilo katika aya hii, inna Allaha ala al-arshi stawa afa amintum man fi samaa. Aya yote yanathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbinguni. Sasa wakawa wanauliza vipi hiyo stawa maana yake nini? Kwa sababu kuna watu wameiondoa awaluha, wameitafsiri kwa tafsiri isiyokuwa nyingi, isiyokuwa ile yake inayokusudiwa. Wameleta maneno mengi eti wamwepushe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanana na kiumbe. Imam Malik ilipofika hali hiyo alisema maneno mashuhuri ambayo alisema alistiwau maalum wal kaifu majhul wal imanu bihi wajibu wasualu anhu bid'a. Neno stawa ni neno maalum, kila mtu anajua, lakini hatujui vile alivyokuwa yeye Mwenyezi Mungu yupo huko katika arshi, yuko vipi, hatujui hilo. Halafu akasema wal imanu bihi wajibu, yapasa tuamini tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, aliyolisema Allah ni wajibu kuliamini. Ameshasema wala yunabiuka mithlu khabir, hakuna ambaye atakayekupa habari ya kweli kama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena anajizungumzia yeye mwenyewe, anasema arrahmanu ala arshi sawa. Sasa kuuliza maswali kama hayo, akasema bid'a, ni mambo ya bid'a. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapakuwa na maswali kama hayo kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yatosha kuamini kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, yuko kwenye arshi yake, huko ndiko aliko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yuko vipi, kakaa vipi? Haya ni mambo ambayo yanaitwa mambo ya utata, kuleta utata, kumfanya huyu mwanadamu aingiwe na utata katika nafsi yake, katika moyo wake, katika jambo hili. Kwa hiyo walikuwa wanasimama kidete kukemea munkari na kukataza hapo hapo na kubainisha haki. Na ndivyo hivyo inavyotakiwa, na ndivyo wanavyofanya wanazuoni wetu kila wakati, kila zinapojitokeza fikra mbalimbali za utata utata, fikra za kutia mashaka katika imani ya mtu, basi wanajibu fikra hizo, wanazichambua na kuziweka wazi, na kwamba hawa wamekuja kwa malengo ambayo si mazuri. Ndio maana unaona walipokuja watu wa fikra zile za wahdatul wujud, kwamba Mwenyezi Mungu na viumbe ndio hao hao, ndio kitu kimoja. Walisimama kukemea fikra hii, na watu inapozungumzwa fikra kama hii, mitazamo hii ya kiitikadi, huwa wanadhani kwamba ni jambo ambalo limepitwa na wakati, halipo hivi sasa. La, lipo, linaendelea hivi sasa. Wako watu wenye fikra hizo, wako watu wenye imani hizo. Kwa hiyo lazima kupambana na kila lile ambalo linaleta mashaka katika itikadi ya mtu. Kwa hiyo wanazuoni hawakuwa wanayaachia haya mambo, walikuwa wanaweka wazi kabisa. Kwa hiyo kila kile ambacho kinaleta mashaka, kinaleta utata katika itikadi, lazima kifanyiwe kazi na kisimamiwe na watu wapambane nacho, ili kuwalinda waumini katika imani, wabaki katika imani iliyokuwa sahihi. Athabat ala al-imani amrun adhim, kuwa madhubuti na kubaki katika imani ni jambo kubwa sana, na hili linahitaji nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, linahitaji mtu ajijenge, kiimani aweze kufika katika hali hiyo. Hapa kuna visa kadhaa vinavyoonyesha vipi watu walikuwa thabit katika imani, walikuwa madhubuti kwenye imani zao. Miongoni mwa visa hivyo ni kisa mashuhuri sana kimetajwa ndani ya Qur'an katika Suratul Buruj, kutila ashabul ukhdud. Allah subhanahu wa ta'ala amewataja ashabul ukhdud, watu wa ukhdud. Ukhdud ni shimo kubwa lililochimbwa ambalo ndani yake walitupiwa humo waumini, alafu wakawaua, wakauawa. Ndugu zangu katika imani, hawa wameonyesha mfano mkubwa wa thabati, kuwa madhubuti katika imani zao. Kianzia kisa ambacho ni kirefu sana cha kijana ambaye alikataa kumtumikia asiyekuwa Allah, kumnyenyekea na kumwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka mfalme wa zama hizo akataka kumwangamiza na kumuua, lakini hakuweza kumwangamiza na kumuua isipokuwa kwa mipango ambayo ameipanga Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni kisa cha kusimulia ulimwengu mzima hivi sasa. Kijana yule kila akipanga kumuua anawapa watu wakamtupe kwenye mlima, lakini anakuja amerudi akiwa mzima. Wale watu ambao walikwenda kwa ajili ya kumtupa yeye na kumuua wameangamizwa. Amewapa watu wakamwangamize baharini, wanaangamia watu, yeye anarudi salama. Mpaka yule kijana akamwambia yule mfalme kwamba ukitaka kuniua mimi nifunge katika mti, nisulubu, alafu chukua mshale, ule mshale sema bismi la au bismi rabbil ghulam, sema yani mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika huo mshale, mimi utaniua. Sasa mfalme alipoona kwamba hii ni fikra inaweza ikasaidia kumuondoa huyu kijana ambaye amekuwa fitna kubwa katika jamii, alifuata mwongozo huo, alifuata ushauri huo. Lakini madha hadath baada ya kufuata ushauri huo? Baada ya kufuata ushauri huo, na ni kweli kijana alifariki kwa kupigwa mshale huo ambao ametajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi watu wote walimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakamwacha ule mfalme peke yake. Akakasirika, akaamuru wauawe watu wote hawa. Ilifika wakati katika wale ambao walikuwa wauawe ni mama mmoja akiwa na watoto wake. Ikawa mama yule anamwonea huruma mtoto wake wa mwisho mdogo, kwamba mimi nahofia mwanangu huyu kwamba atahisi maumivu, atapata mateso. Akasema kwamba akawa ni mwenye kusema kwamba, yani mtoto alisema, alizungumza mtoto taban, akanambia mama, tii wala usisite, wewe uko kwenye haki, fa innaka ala alhaq. Sasa hawa ni watu ambao walithibiti kwenye imani zao, walikuwa madhubuti, hawakuwa wametikiswa na misiba na mitihani na mashaka na maneno ambayo yanayosemwa na watu, ikionyesha kwamba lazima tuwe madhubuti katika masala haya ya imani. Iko mifano mingi iliyotangulia ya watu ambao walikuwa wameonyesha mfano mkubwa katika kuitetea imani, katika kuilinda imani, na hilo lipo mpaka katika zama zetu hizi. Wangapi wamepata mitihani kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya imani zao, kwa ajili ya swala ambalo kwa hakika ukifikiria kwa nini watu wanateseka, wanateseka kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana unaona yule mu'min wa ali Firaun alifanya pupa sana watu wake waamini, alifanya pupa sana kumtetea Nabiullahi Musa alayhi salam, kiasi ya kwamba alisema taktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, hivi mnataka kumuua mtu ambaye amesema Mola wangu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni jambo ambalo si la kisawa Ni jambo ambalo halikubaliki hata kidogo, ni kitu ambacho si sawa. Kwa hiyo alikemea kwa ukali kabisa kwamba hicho ni kitu kisichokubalika. Hivi ndivyo inavyotakiwa Muislamu. Kwa hiyo Muislamu awe ni mtu ambaye wakati wote anafanya bidii ya kuilinda imani, na kila lile ambalo linaloweza kujitokeza ambalo linaweza kuleta madhara katika imani yake, awe ni mtu mwenye kupambania. Na hii ni mfano hai kabisa kabisa inayoonyesha kwamba Muislamu anatakiwa awe ni mwenye kushikamana, awe ni mwenye kupambana katika hilo. Na jambo kubwa ni kuwa na elimu, ndugu zangu katika imani. Elimu ndio inayoondoa kila kile ambacho kinaweza ikawa ni madhara kwa mtu katika moyo wake, katika itikadi yake, katika imani yake. Kusoma elimu sahihi, kujifunza mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Funga milango yote ya fitna. Hivi sasa tunaishi katika ulimwengu wa fitna, ulimwengu uliokuwa wa utandawazi, ulimwengu wa akili mnemba. Hivi sasa kila kitu kimekuwa wazi, kimekuwa rahisi kukifikia. Kwa hiyo jifunge wewe, usiingie kwenye ile mitandao ambayo ndani yake kuna enezwa ufisadi, kuna enezwa mambo ya utata utata, asije akakupotosha. Ndugu yangu katika imani, baada ya maneno haya tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya imani. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya kumkumbuka yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika ni jambo kubwa sana. Allahumma aiza al-islam wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrikin wa damir a'da'aka a'da' ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Rabbi, ya.